Kwenye utengenezaji wa juisi, ni matunda gani ya msingi ya kuzingatia ili mtu anywe juisi? Kwa mfano, tunajua kuna aina tofauti tofauti ya juisi.
Yeah.
Lakini kuna matunda ambayo ukiya mix together au ukiyachanganya yakiwa mawili yanakuwa more, yanaleta more sense kwenye juisi.
Matunda ambayo yanatakiwa huwa na washauri wanafunzi wangu au watu wanaoni approach huwa yako ya design mbili. Kuna matunda yanayopendwa sana, alafu na kuna matunda ambayo yako throughout kwenye msimu. Kwa hiyo kuna matunda kama embe, kuna matunda kama passion, parachichi, tikiti maji.
Okay.
Hayo ni matunda ambayo yanapendwa sana na nanasi. Yana wateja wengi na yana washabiki wengi na hata kiafya ni mazuri sana. Lakini pia nitamshauri mtu aweke matunda kama ukwaju, ubuyu, rozela kwa ajili ya msimu ambao hautoki. Kwa hiyo mtu atakapoweka hayo matunda, yeye mwaka mzima ana uhakika wa kuuza juisi na zikatoka.
Okay, kabla sijamalizia swali la mwisho, kwanza ningependa kuwapa view ya chakula ambacho nimekila pamoja na juice watazamaji wangu na hii recipe ambayo kwa kweli kwa mtu ambaye unatamani kula labda kama ni tambi pamoja na samaki, usiache kupita kwenye hii recipe because ina ladha ya kiasili. Yani unakula chakula hata kama kimewekwa baadhi ya viungo na nini, lakini unamsikia yule samaki halisia, hajawekwa vitu vingi, lakini pia unasikia hii tambi ikiwa imemixiwa vizuri, imekaangwa vizuri na ina ladha tofauti na rangi tofauti. Lakini ukiachana na hapo kuna juice. Juice haikinai kwa sababu it's more natural, kama umeona alivyotengeneza, hajatia mambo mengi, amechanganya tu na matunda yake, akaweka kidogo maji, and then akasaga, akatia na hakutia sukari kwa sababu anasema ni kutokea nyumbani na ni juisi asilia, kwa hakuwa na haja ya kuongeza sukari. So swali la mwisho kabisa, nataka kujua siri yako ya mafanikio ya watu kupenda juisi zako.
Swali zuri sana. Kwenye kila biashara au kwenye kila concept inabidi uelewe kwamba nyuma ya pazia ni investment kubwa. Kwa hiyo siri ya watu kupenda juisi zangu ni investment kubwa na nguvu kubwa ambayo nimeitumia kwenye kujifunza, kwenye kuwekeza, kwenye kuweka nguvu yangu, kwenye kutafuta kitu cha tofauti. Kwa hiyo mtu anapoonja juisi yangu anakutana na kitu cha tofauti ambacho sio kwamba utakipata kila sehemu. Kwa hiyo inanifanya niwe unique, nina kitu changu cha pekee ambapo ukienda kwa Jesse utajua hii ni juisi ya Jesse, nikienda kwa fulani nitaiona ni tofauti. Yeah.
Okay. So kama kuna mtazamaji hapa yuko nyumbani anatamani kujifunza kupitia wewe au kufuatilia kwenye social media platform zako, I think ni vizuri ungewaambia labda kama ni Instagram au namba yako ya simu jinsi ya kukupata wewe.
Okay. Mi napatikana, nipo YouTube, nipo Instagram, nipo TikTok. Napatikana kwa jina la Jesse Elites. Yaani Jesse alafu underscore Elites, utanipata kule. Unapofika kwenye peji yangu utaona juu ya peji yangu nimepin vitu vya muhimu. Kuna madarasa, kuna vitabu vyangu vya recipe za juisi ambavyo nimeandika, na kuna huduma kama consultation, na kama unahitaji visitation pia zinapatikana. Labda kwa mawasiliano zaidi utanipata kwa namba 0766771881. 0766771881. Nitumie message muda wowote au DM nitakujibu.
Basi mtazamaji wetu, kama unavyoona tumefikia mwisho wa kipindi chetu, na kipindi chetu kinaruka kila Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili hapa hapa ST Bongo kupitia channel zetu za 161 antena na 401 dish. Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye social media platform zetu, andika ST Bongo, nenda Instagram au TikTok, then to follow kuweza kupata update mbalimbali za jikoni, lakini pia na mambo mengine kama fashion, sports na habari. Lakini bila kusahau kuna mimi Muto, your host. Ningependa kutoa shukrani zangu dhati kwa production team hapo nyuma. Tunasema asante, till next Friday. We love you and bye.
Twende jikoni. Twende jikoni.